Bana, hizi hapa ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com straight kutokea hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na kila kitu ambacho kina happen, kinatokea hapa visiwani Zanzibar. Na hizi ni ripoti za michezo, na hapa na ripoti kutokea uwanja wa Amani Stadium. Kama utakuwa umesahau, basi nakukumbusha ni kwamba uwanja huu wa Amani Stadium ni miongoni kati ya uwanja ambao tegemezi hapa visiwani Zanzibar, na uwanja huu ulifanyiwa maboresho ndani ya mwaka huu, na uwanja huu unatajwa kumalizika Disemba hii ambayo tuko nayo, na Januari uwanja huu unahitajika kwa ajili ya kutumika kwenye sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile pia kombe maarufu hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar, kombe la Mapinduzi linatarajiwa pia kutimuliwa vumbi katika viwanja hivi vya Amani Stadium. Na unafahamu ya kwamba inapofika Januari macho yote yanakuwa hapa Zanzibar, kwa sababu timu kubwa zote za Tanzania zinakuwa hapa kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Ripoti za Ayo TV zimenifikisha hapa kwa ajili ya kukusogezea na kukuonyesha namna gani uwanja huu wa Amani Stadium ulivyobadilika, kwa sababu ulifanyiwa maboresho. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa maboresho, na nakumbuka tulikuletea hizo ripoti wakati uwanja huu unafanyiwa maboresho, na leo hii tunakuripotia wakati uwanja huu tayari umeshafanyiwa maboresho. Kama ambavyo unavyoona kwenye picha za juu za drone, uwanja huu unaonekana kwa juu namna gani umefunikwa kwa ajili ya mashabiki ambao watakaofika hapa ili wasiroe pindi linaponyesha mvua ama linapokuja jua. Lakini pia ukiachana hilo, pia picha za juu zinakuonyesha kwamba taa ambazo zimefungwa katika uwanja huu wa Amani zinaonekana tofauti na zile zilizopita. Lakini pia picha za juu zinakuonyesha namna gani pichi ya mpira ilivyowekwa, na tuliambiwa kwamba pichi hii na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Zanzibar ni pichi ambayo yenye grade A. Kwa asilimia kubwa uwanja huu umefanyiwa maboresho VIP, lakini pia chumba chetu kile cha wanahabari kwa ajili ya kufanya press kimekuwa tofauti kidogo, vyoo pia vimekuwa tofauti. Kwa kweli mabadiliko ni mengi. Ladies and gentlemen, sasa kitu kikubwa ambacho kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu kinoma noma ni hiki hapa ambacho mimi ninachokuonyesha, kama ambavyo unavyojionea bana. Hii hapa ni billboard kwa ajili ya matangazo. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri wa Zanzibar alizungumzia kwamba uwanja wa Amani Stadium utakapokuja tena utakuja na mabadiliko ambayo yatakuwa ni tofauti. Miongoni kati ya mabadiliko hayo ni billboard hii ya matangazo ambayo kwa sasa hivi Tanzania hivi karibuni imefungwa kwenye uwanja wa Mkapa, lakini pia Azam ndo kwa mara kwanza wameweza kuifunga billboard hizi. Nao pia katika kuhakikisha basi uwanja huu wa Amani Stadium unakuwa na qualification zote za FIFA, basi uwanja huu nao umefungwa billboard hii ya matangazo kwa ajili ya matangazo mbalimbali. Kwa kweli mabadiliko mengi ambayo yamefanyika katika viwanja hivi vya Amani Stadium. Mimi naitwa Said TZD, karibu na nikuonyeshe namna gani uwanja huu wa Amani Stadium ulivyobadilika.